Au mtu yote ambaye yuko Tanzania kuwa na laini zaidi ya moja ya mtandao mmoja. Mathalan, wewe una laini mbili za Vodacom, hairuhusiwi, unatakiwa kuwa na laini moja ya Vodacom, na maana yake ni kwamba ni kosa la jinai ambayo lina faini pamoja ya isiyopungua milioni 5 au jela isiyozidi miezi 12 kwa mtu yeyote yule ambaye atakiuka masharti hayo ya kuwa na laini zaidi ya moja ya mtandao mmoja.
Mhm. Sawa. Okay.
Sasa kanuni hizi zimekuja kwa lengo kubwa la kujaribu kudhibiti makosa na wizi wa kimtandao.
Mhm.
Unajua, kumekuwa na changamoto kubwa sana ya matukio ya kiuhalifu kupitia mitandao kila kunapokucha.
Ndio.
Watu wanaibiwa pesa zao, watu wanadhulumiwa, watu wanadanganywa, na wakati mwingine mtu anakuwa na laini zaidi ya 10 za mtandao mmoja, anafanya matukio ya kiuhalifu, alafu akishamaliza anaitupa ile laini. Yaani imekuwa ni mchezo ambao kidogo umeleta usumbufu mkubwa ndani ya taifa hili la Tanzania.
Mhm.
Kwa hiyo serikali imeamua kuja na hii kanuni ili kudhibiti matumizi holela ya laini za simu, hasa zile watu wanazotumia kwa manufaa kwa sababu za kutenda makosa ya kijinai.
Okay.
Sasa kwa mujibu wa hii kanuni ikiwa mtu atakuwa anahitaji kuwa na laini zaidi ya moja kwenye mtandao mmoja, anatakiwa kuomba kibali TCRA.
Mhm.
TCRA watapitia maombi yake wakijiridhisha kwamba ana sababu za kimsingi, na watapitia pia na rekodi zake. Unajua, wakati mwingine watu wamekuwa wakilalamika sana, lakini kimsingi ukikutwa na janga la kudhulumiwa au kuibiwa pesa kupitia mitandao ya simu, ndipo utaelewa nini maana ya kanuni hizi. Kwa hiyo TCRA watajiridhisha rekodi ya huyu mtu alafu baada ya hapo watatoa idhini.
Mhm.
Wakitoa idhini, basi kile kibali unakichukua unakipeleka kwenye mtandao husika ili waweze kukusajilia laini zaidi ya moja kwenye huo mtandao husika. Lakini pia mimi niwaambie Watanzania, katika nchi yetu tuna mitandao ya simu hizi mobile network zaidi ya 6.
Ndio. Mm.
Sheria hii haijalazimisha, maana kuna watu naona ni kama wanapotosha kwamba sheria hii inakutaka uwe na laini moja. Hapana, unakuwa na laini moja kwenye mtandao mmoja, mathalan Vodacom, lakini unaruhusiwa kuwa na laini nyingine Airtel, unaruhusiwa kuwa na laini nyingine TTCL, unaruhusiwa kuwa na laini nyingine Zantel, Voda, Tigo, Airtel. Kwa hiyo unaweza kuwa na laini hata 6, lakini sheria ni kwamba kila mtandao mmoja uwe na laini moja.
Okay. Kwa hiyo kikubwa kwamba sheria haijaja kwa ajili ya kuwazuia watu kutokuwa na line.
Na kwa kweli sheria haijaja kuwazuia watu kutokuwa na laini, kwa sababu tunasema katika sheria kunakuwa na general rule. General rule ni kwamba mtandao mmoja, laini moja kwa mtu mmoja. Kwa upande wa makampuni wanaruhusiwa kusajili laini 30.
Mhm.
Wakitaka kuzidisha zaidi ya hapo wanaomba kibali TCRA and then wanakwenda kusajili.
Okay.
Lakini sheria haijaruhusu watu kutokuwa na laini za mitandao tofauti. Unaweza kuwa na laini moja Vodacom, laini moja TTCL, unaweza kuwa na laini 6 ukitaka ya mitandao yote.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mtu anapokuja na hoja kwamba sheria hii inakuja kuzuia mawasiliano, hapana. Haki ya mawasiliano iko pale pale, lakini lazima utaratibu uweko ili kutulinda sisi watumiaji wa hii mitandao.
Wakili msomi, mara nyingi sheria nyingi zinazoletwa huwaga Watanzania au wananchi wanapewa japo elimu kidogo ili kuweza kuondoa ukakasi.
Naam, ndio.
Sheria hii imezua taharuki kwa sababu yawezekana mamlaka husika haikutoa elimu husika kwa watu ili waweze kuelewa. Sasa je, wewe kama wakili msomi lakini vile vile ni mtu ambaye naamini unajua kudadavua sheria vizuri, una lipi la kuwashauri mamlaka husika ili kuweza kuondoa hali hii ya sintofahamu?
Ndio, ndio. Nashukuru sana. Unajua changamoto iliyopo sisi katika tasnia ya sheria, tuna msemo unaosema kutokujua sheria sio kinga kwako au sio sababu ya wewe
Mm.
Mm.
kuweza kufanya makosa.
Mm.
Lakini nipende tu kusema kwamba mamlaka za serikali hasa katika jambo hili TCRA wana wajibu wa kutoa elimu kwa kina kwa wananchi ili
Okay.
Mm.
kuepukana na hii taharuki. Ni muhimu sana kabla ya kanuni zozote kuanza kufanya kazi, tuwe na muda angalau wa mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, tutoe elimu kwa Watanzania, tuwaeleweshe faida za sheria hiyo, kwa nini sheria hiyo imetungwa, watu waweze kuelewa. Maana changamoto iliyopo ni kwamba kuna upotoshaji mkubwa, na wakati mwingine watu wengine wanaopotosha wanapotosha kwa ajili ya maslahi yao ya kisiasa, wengine wanapotosha kwa sababu wao ndio wanufaika wa wizi wa mitandaoni. Kwa hiyo anajua sheria inapokuja hii, laini zangu nilizokuwa natumia kwa ajili ya uhalifu sasa zitafungwa na natakiwa kuwa na laini moja. Maana yake unapokuwa na laini moja ni rahisi sana kukutrace, kukupata pale unapokuwa unatenda makosa ya kimtandao. Kwa hiyo mimi nitoe tu wito kwa mamlaka zinazohusika, tujitahidi tunapotunga sheria zozote, elimu ya kina itolewe na tushirikishane na vyombo mbalimbali vya habari ili kuweza kuwafikia Watanzania waweze kupata hiyo elimu kwa kina na mwisho wa siku tuepukane na upotoshaji ama kuwaonea watu kwa sababu ya kutokujua sheria.
Mm. Okay. Okay, Wakili Leonidas Manyama, sisi tunakushukuru sana kwa ufafanuzi mzuri wa kisheria.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Asante sana, asubuhi njema.
Asante, niwatakie kazi njema.
Shukran sana. Bana, umemsikiza wakili msomi huyo Leonidas
Leonidas Manyama.
Manyama. Basi amezungumza sheria haijaja kwa ajili ya kukandamiza watu kwa mujibu wa maelezo yake kama mwanasheria. Na anasema yeye amepitia, ameisoma vizuri. Anasema ni kwa ajili tu ya kuweza kuweka utaratibu na kwamba kwa mujibu alivyoisoma anasema kwamba bado inakupa nafasi wewe Pacific kumiliki laini zaidi ya moja, isipokuwa unatakiwa kufuata utaratibu.
Taratibu ni muhimu kabisa kufuata, lakini bado unaona hata yeye kakagusia kwamba wanapaswa kutoa muda kidogo kutoa elimu ili watu waweze kujua na kuondoa taharuki.
Ndio.
Unaona sasa kimsingi sheria inakutaka wewe kama ni mtu mmoja basi unaruhusiwa kuwa na line tofauti, lakini line za mitandao tofauti, lakini sio wewe Lucas peke yako kuwa na line 4 za Vodacom, line 4 za Tigo, kitu ambacho kidogo kinaleta walakini ndani yake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni heri sana kama elimu ikitolewa ili watu waweze kuelewa, waweze kujua na kuchangamkia mchakato huu ili kuondoa hali ya sintofahamu.
Ndio. Ndio. Kwa hivyo Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA bila shaka wanasikia hiki ambacho tunazungumza, tunawaomba basi waweze kuchukua hatua za kutoa elimu kwa watu ili jamii iweze kuelewa kwamba ile dhana ya kwamba labda sheria hii imekuja kwa ajili ya kuwabana wao kutokuwa na laini au kutomiliki laini zaidi ya moja, basi iweze kusafishwa kwamba inawezekana na inaruhusiwa, isipokuwa utaratibu lazima ufuatwe.
Ndio, tunawaomba kabisa sana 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 kutoa elimu kwa watu. Kana. Ndio.
Kuna